Maumivu makali, moyo umejaa huzuni, nipone wapi mie? Poza moyo wangu, safari ya maisha yangu imejaa miiba. Najua mimi ni dhahabu, kipita kwenye moto itang'aa tena. Poza moyo wangu, nionyeshe njia, nahitaji amani.
Haya, nikukaribishe karibu sana rafiki. Kila inapotimu saa 3 za usiku, basi huwa tunapata nafasi ya kuzungumza kuhusu maisha. Karibu katika wasaa wa Maisha Halisi kupitia pa Radio Kile FM. Upo wapi kwa sasa na unasikiliza kupitia Radio Kile FM ukiwa eneo gani unafuatilia Maisha Halisi? Mimi nikukaribishe karibu sana, na mimi mna utulivu wa namna yake kusikiliza simulizi mpya. Hujachelewa, ndo kwanza tuko sehemu ya pili leo. Yani ndo kwanza tuko sehemu ya pili ya maisha ya rafiki anaitwa Hemedi, kama sijakosea, si ndio? Kulizoea jina kwanza tukianza simulizi mpya na kuwa changamoto, lakini taratibu tunazoea na tumemaliza simulizi ya rafiki anaitwa Skola. Ndio tukapata nafasi sasa ya kusikiliza na kuanza kisa cha ndugu yetu mwingine anaitwa Hemedi. Naam, niko sahihi kabisa, anaitwa Hemedi. Jana tumeanza simulizi ya maisha ya rafiki anaitwa Hemedi, na Hemedi simulizi yake inataka utulivu kidogo. Yes, inataka utulivu, inataka unisikilize kwa makini, yani hatua kwa hatua, kwa sababu ni simulizi ngumu, yes, ambayo inataka uelewa zaidi. Na jana kuna sehemu ambayo tumekwama. Hemedi alipata nafasi ya kutueleza yeye pamoja na mkewe. Sasa Hemedi anasema mkewe amekutana na changamoto kwenye kazi yake. Amewekwa ndani, yani amekamatwa pamoja na wenzake baadhi, ambayo inasemekana kwamba wana kesi imetokea ofisini kwao huko ya upotevu wa fedha nyingi kweli kweli. Hemedi anasema anapitia wakati mgumu kwa kile kinachodaiwa kwamba lazima awajibike. Hemedi anasema mke wake kila anayegusa, Hemedi anasema kila anayemgusa kwa ajili ya kutaka kujua nini kinaendelea anaweza akapata msaada upi. Hemedi anasema kila mtu anasema kesi hiyo ni ngumu sana. Hiyo ni kesi ngumu kweli kweli. Yes, yani kesi ya ubadhilifu wa pesa na ni fedha nyingi kweli. Ni kesi kubwa, ni kesi ngumu hiyo. Hemedi anasema kila unayekutana naye na kueleza sentensi hiyo. Hemedi anatueleza, lakini amefanikiwa kupata angalau nafasi ya kuzungumza na mtu. Ndio, Hemedi anasema katika wengi wengi waliokutana naye wamekuwa wakimtishia na kumwelezea hali halisi ya jambo lililopo kuhusu mke wake, kwamba hiyo ni kesi ngumu sana, na Hemedi imepelekea kwenda kwa sasa kutafuta namna ili apate fedha kwa ajili ya kumpa huyo mwanasheria ili aweze kumsaidia mke wake aweze kutoka. Kiasi ambacho huyu bwana wa kumsaidia Hemedi anachokitaka ni kiasi shilingi milioni 15. Akipata hiko basi anaweza kupata mwanga wa kuanzia wapi ili huyu aweze kumsaidia. Ndiyo, haya tumeyafahamu siku ya jana, na hivi leo tunasogea mbele kuweza kujua Hemedi anatueleza nini pale tulipokwama siku ya jana. Ndiyo.
Haya, Hemedi leo anatuelezea katika mengi ambayo amepitia kwenye maisha yake. Hemedi anatupeleka taratibu tuweze kufahamu. Hemedi anasema, nakumbuka siku hii nikiwa nimetulia hapa nilipigiwa simu. Lakini namba hii ni namba ambayo ni namba si nilisave, lakini kwa namna ambayo simu imepigwa na mpaka nilipomsikia mtu huyu anapozungumza ndo nikavuta kumbukumbu. Na alijitambulisha. Hemedi anasema huyu ni mama ambaye nakumbuka tulikutana naye supermarket, na huyu mama alinielezea yani namna ya kunikumbusha kwamba tumekutana wapi. Hemedi anasema unajua kuna mtu mnaweza mkukutana pahala na ukasave namba yake kutokana na mazingira mliokutana. Rafiki yangu alinieleza nimtafute kwa nyakati zile, lakini Hemedi anasema mimi sikuona ulazima kumtafuta mtu. Lakini siku hii nimeona yeye amenipigia. Lakini kwa sababu sipo katika namna nzuri, nipo kwenye kufikiria zaidi jambo ambalo mimi linanisonga. Lakini mama alitamani tuonane zaidi, akaniambia nataka tuwasiliane, nataka tuonane. Hemedi anasema simfahamu zaidi, na hata ukiniambia kwa sura kidogo utakuwa nimeanza kumsahau. Ni muda sana, ni muda umepita, na mimi sikuwa na umuhimu kumtafuta kwa sababu siku tuliokutana hapo alisema kwamba amenifananisha. Yani anahisi amenifananisha. Sasa unajua mtu akisema nahisi kama wewe kaka nimekufananisha, lakini sio mimi anayemkusudia. Kwa hiyo mimi sikuona tena ulazima wa kuendelea kuwasiliana naye, lakini alisema naomba usevu mawasiliano yangu tuwe tukiwasiliana. Lakini leo ndo amenipigia simu. Hemedi anasema nilipata nafasi ya kumuelezea kwa namna hii, sioni ulazima wa kuonana naye, lakini niambia naomba, hapana, naomba tuwasiliane, naomba tuonane. Hemedi anasema kutokana na kunilazimisha kwelikweli kuonana naye, kukutana naye. Hemedi anasema nakumbuka ilifika wakati mimi niko busy kwelikweli kufikiria vipi kuhusu mke wangu huko ndani. Yaani napambana kwelikweli. Lakini kwa muda mchache sana nilimweleza sina nafasi, nina mambo ya kifamilia yanayonikabili, kuna mambo yanayonisonga kwa sasa, ila nitakupa dakika tu chache tuweze kukutana. Najua sijui kama nimekujibu vema, tusameane kutokana na hali ambayo mimi niko nayo. Hemedi anasema unajua unamjibu mtu unajishuku, yani unaona kama mbona siko sawa, yanakuwa na majibu yale ya shortcut pasipo kujua huyu mtu ni nani, ana wadhifa gani, anataka nini. Yani mimi sitaki kujua, yani kwamba ninachokipitia mimi kwa wakati huu ndo nimekipa kipaumbele, hasa jambo lililomkabili mwenzangu. Hemedi anasema nakumbuka siku nimepata nafasi ya kuonana naye nikiwa kwenye pilika pilika, lakini nakumbuka mama alinipa nafasi akaniambia naomba unieleze, naona huko sawa. Hemedi anasema nakumbuka nilirudia kumuuliza unanifahamu? Nakumbuka uliponipigia simu uliniambia tena ile jambo kwamba mimi siko sawa. Kwani wewe unanifahamu mimi? Yaani nikiwa sawa na kuwaje, nisipokuwa sawa na kuwaje mpaka uniambie siko sawa? Huyo mama alinieleza mimi ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima kijana, naona huko sawa. Uliniambia kuna mambo kwenye familia unakutana nayo yanakuchanganya. Ni yapi hayo? Unaweza kunielezea? Hemedi anasema nikamwambia naomba unielezee kila ambacho mama umeniitia niweze kukifahamu. Yani haya kwangu mimi hata nikisema nikueleze, mimi niko kwenye kipindi ambacho na uhitaji wa fedha sana. Nipo kwenye kipindi ambacho nataka nipate pesa. Kwa hiyo kama unanipa kitu ambacho kitanipa mimi kipato, kitanipa pesa, niko tayari kukusikiliza madam, ili mimi niweze kusolve mambo yangu ya kifamilia. Nawezaje kukueleza mambo yangu ya kifamilia yanayonisonga, yanayonikabili, aliyakuwa sijajua nataka kuniambia nini?
Hemedi anasema nakumbuka mama akaniambia hapana, nielezee tu, mimi nitakuelezea kile ambacho nimekutafuta. Hemedi anasema nilimuelezea mimi na shida kwenye familia yangu, mke wangu mimi amekamatwa na sijawahi hata siku moja kumuona mke wangu mimi akiwa na husika na mambo haya ya udokozi, mambo haya ya wizi, mambo haya, lakini nashangaa kitu ambacho amekutana nacho ofisini anapofanya kazi, imeonekana yeye amehusika na ubadhilifu wa fedha, na ni fedha nyingi kweli kweli, pesa nyingi ambazo na si yeye amekamatwa na wenzake, lakini mke wangu hana hayo mambo. Hiki kitu mimi kimenishangaza sana, kitu ambacho kimempata mke wangu. Hemedi anasema huyo mama aliniambia pole sana, pole sana kwenye shughuli zetu hizi za utafutaji, kwenye mapambano yetu haya ya utafutaji, yes, huwa tunakutana na mambo kama haya. Hata kama hajatenda, basi inaweza katengenezwa namna tu, njia tu ya kumweka yeye hatiani, kuonesha yeye ndo mtendaji wa hilo jambo. Nini kinaendelea sasa? Nikamwambia nimefanikiwa kupata ambaye naambiwa ni mwanasheria, yani nimeambiwa kiasi ambacho nakihitaji, nimechanganyikiwa. Huyu mtu anasema anaweza kanisaidia, atanipa msaada mkubwa sana. Pia nyuma yake na watu wengi sana wa kuweza kufanyika sababu ya mke wangu kutoka. Lakini fedha anazohitaji mtu huyu ni kiasi shilingi milioni 15. Milioni 15, na nimefanikiwa kuuza kisehemu. Mimi na mke wangu tulinunua kisehemu, eneo, uwanja kwa ajili ya kujenga, lakini nimefanikiwa kuuza, lakini bado haijafikia kiwango hiko cha pesa. Hapa imekasoro shilingi kama milioni 8 ilifikia milioni 15. Hemedi anasema, nakumbuka huyo mama akanieleza kitu, akaniambia mazingira ya kazi na mazingira ya mke wako aliyokamatwa nayo, ngoja tuone hizo fedha zako kaa nazo, hebu tuone kama tunaweza tukasaidiana hapa katika dunia hii. Tunakutana kwa sababu na Mungu anatupa nafasi ili tuweze kusaidiana. Hemedi anasema nikamwambia nitashukuru sana, ila sidhani kama jambo hili linawezekana mama, kama unavyosema mama, hili jambo ni gumu. Wako watu wengi nimegusa, kila mtu unayemgusa anakuambia jambo ni zito, jambo ni gumu. Ndio Hemedi anasema huyu mama alinielezea na kutaka mani kufahamu mke wangu anaitwa nani, nikamtajia. Hemedi anasema lakini huyu mama akataka kujua zaidi, wako wangapi ambao wote wamekamatwa? Hemedi anasema nikamtajia. Nakumbuka mama akaniambia basi sasa kesho tukutane hapo, kesho tuweze kukutana, na tukifanikiwa kukutana hapo basi tutajua nini cha kufanya. Nikamwambia tukutane wapi mama? Tukutane kituoni, kituo ambacho mke wako yupo, tukutane hapo, na baada ya hapo tutajua nini kinawezekana nini kwa wakati huo. Hemedi anasema nilimtazama yule mama nikamwambia, mama, nilipata nafasi ya kuongea hata na mkuu wa kituo, nilipata nafasi ya kuzungumza na kila mtu. Kesi ile ni ngumu mama, haiwezekani Kumbuka mama akaniambia tukutane kesho. Wapi? Nikamtajia. Hemedi anasema mama akaniambia sasa mimi nilichokutafuta ninaomba hili lipite kwanza, alafu nitakueleza. Mtu niliyekuwa nikikufananisha naye ni mtu alikuwa muhimu sana kwenye maisha yangu, na siku alipoondoka kwenye upeo wa macho yangu niliona nimempoteza mtu wa thamani sana kwenye maisha yangu. Naomba kwa leo nikuachie hapo tu. Kwa hiyo elewa, wewe una thamani sana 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 kwenye maisha yangu. Nahisi nimekutana na yule niliyempoteza. Hii ndio sababu ile siku nilipokukuta, hata baada ya kukwambia nimekufananisha na ulijitetea ukasema wewe si huyo, lakini nilikueleza nataka usave namba yangu, save mawasiliano yako. Nilitamani kujua tu unaendeleaje. Na ndio sababu iliyofanya mimi nikutafute kwa muda. Kweli umepita, nisubiri utanitafuta, nikaona kimya. Ikabidi niweze kukujulia hali, na kumbe kuna wakati unaopitia mgumu. Unaposhika simu yako, hebu jaribu kuwa unatazama watu pia. Hata kama ni mtu ambaye amekupa namba ya simu siku ya leo na ukapata changamoto, huyo tayari ashakuwa ni mtu wa karibu kwenye maisha yako. Piga simu. Piga simu umuelezee hali ulionayo. Mtu mwenye roho ya utoaji na kukusaidia atakusaidia tu. Usije ukasema nina watu wengi ambao tumetengeneza mazoea, mawasiliano kwa miaka mingi. Huyu wa sasa kwa sababu nimekutana naye leo, hili nitakalomueleza ni kubwa kwake, hawezi kunisaidia. Bora nitafute watu ambao tunawasiliana kwa miaka yote, kwa miaka mingi. Unaweza ukatafuta watu hao na wasikusaidie na wakawa sababu ya kutangaza shida zako. Yeyote anakutana naye kwenye maisha yako ni mtu, ni fursa. Kwa hiyo ungenipigia simu. Sasa mengi zaidi nitakuelezea baada ya kikombe hiki kukuepuka, kipite kwanza. Hemedi anasema nilitabasamu, nikamwambia mama, unazungumza kwa kumaanisha sana hili jambo, eti kikombe hiki kiniepuke. Mama, hii kesi ni ngumu. Hey. Tuombe uzima, tutakutana kesho, utaona mambo yanavyokuwa mazito. Hemedi anasema, mama akaniambia hakuna shida, kesho tutakutana hapo, kila kitu kitakuwa sawa. Hemedi anasema kweli sijui huyu mama ana mpango gani, sijui, lakini mimi nimechukulia kitu cha kawaida sana. Yaani nimechukulia ni mama ambaye anatamani kupoteza tu muda wake, na kwa sababu wako wengi ambao walishanipa picha kamili ya kesi hii kuwa ni kesi ambayo sio ndogo, lakini niliona huyu ni mama ambaye anatamani anathubutu, ana uthubutu, yani kitendo cha kutaka kuingilia kati kwenye hili, ngoja nione, lakini naona kabisa nakuja kupoteza muda. Mimi mwanaume limenishinda, huyu mama ataliweza hili, ingawa ni mama ambaye kwangu mimi kanizidi, lakini unajua tena tunachukulia kwamba mwanamke ni mtu dhaifu sana. Mambo mazito, mambo magumu magumu kama haya basi si nafasi yake. Hemedi anasema Hemedi anasema nakumbuka siku ilifika, ndio siku hii, siku ambayo nimepanga tutakutana hapa. Hatimaye siku ilifika. Hemedi anasema tulifanikiwa kukutana na huyu mama hapa kwenye hiki kituo. Ndio Hemedi anasema tumefika hapa, Mimi kukutana naye kwanza nilishangaa sana. Hii siku niliyokutana na huyu mama tukazungumza haya, sikujua amekujaje na ameondokaje, kwa sababu tumekutana sehemu ambayo nilikuwa nipo hai hai, yani juu juu, kuwaza jambo ambalo mke wangu anakutana nalo. Kwa hiyo Hemedi anasema siku hii mimi nimefika hapa, nimpigia simu mama, mimi tayari nimefika. Hemedi anasema huyu mama akaniambia na mimi nipo hapa. Nikamwambia uko wapi? Hemedi anasema mama akanielekeza nitoke nifuate alipo, huku ananiambia ni parking, yani sehemu ambayo amepark. Hemedi anasema natoka natafuta, yani naangalia huyu mama yuko wapi. Hemedi anasema nakumbuka mama alinielekeza sogea. Hemedi anasema nilipotazama sehemu anayonielekeza alipopaki, ama sehemu ambayo ndio gari ambayo mama kaja nayo, Hemedi anasema nilishangaa sana, yani nilishtuka, yani ni gari kubwa, gari ya thamani, yani gari kubwa kwelikweli. Hemedi anasema haya magari tunazoea kuona watu fulani wanatembelea, yani misafara viongozi wakubwa tunasemea pia. Ukiona gari hili basi unajua kabisa hapa kuna kiongozi mkubwa leo hapa anapita. Ndio ni gari moja nyeusi, yani imepanda juu alafu vioo vimepandishwa. Hemedi anasema naelekezwa eti ndio yupo humu. Hemedi anasema nilisogea, nimefika hapa nakumbuka sijui nisimame kulia au kushoto. Hemedi anasema lakini naona kioo kimeshuka. Hemedi anasema niliposimama upande wa dereva kioo kimeshushwa, dereva akaniambia zunguka huku, inaonekana huyo mama yuko huku. Hemedi anasema nazunguka upande wa pili, dereva akashusha kioo akasema hapana, nyuma hapa. Hemedi anasema nikasogea. Hemedi anasema kioo kikashushwa. Nakumbuka nikakutana na huyu mama. Mama akaniambia vipi? Nikamwambia niko poa. Akaniambia sasa pole sana, hebu kabla sijaanza chochote. Hemedi anasema unajua mimi nashangaa huyu mama ni nani? Nakumbuka huyu mama akaniambia ingia, zunguka, ingia huku. Hemedi anasema nikazunguka kweli nikaingia kwenye hii gari. Hemedi anasema huyu mama akanieleza, mbona una wasiwasi, una mashaka? Nikamwambia hapana, niko sawa. Akaniambia najua unijui mimi. Hemedi anasema nikamwambia hapana, tangu siku ile tumekutana hata hujanigundua mimi ni nani. Nikamwambia hapana mama, inaonekana wewe ufuatilie mambo mengi sana. Lakini sawa, hebu nielezee, niambie tu, natamani unithibitishe kwa mara nyingine tena na kwa mara ya mwisho, una uhakika mke wako hahusiki na upotevu wa hizo pesa? Wewe una uhakika huo? Na mke wako anaweza akanipa ushirikiano huo akasema kweli hajachukua hizo fedha? Yeye anaweza kuzungumza ukweli kwangu mimi? Hemedi anasema nikamwambia mke wangu anaweza akakwambia, na mke wangu ni mkweli kabisa. Yule ni mke wangu, mimi namfahamu. Yule ni mwanamke wangu, mimi namfahamu vizuri sana. Kitu anachotenda nachokosea, kama amekosea huwa na mimi nafahamu amekosea, na huwa nakiri amekosea. Lakini kitu kama hajatenda, hajafanya, basi huwa ni kweli hajatenda.
Hemedi anasema aliniambia nitajie majina yote, nikamtajia majina yote matatu ya mke wangu. Yaani mke wangu jina lake, jina la ubini wake, na mimi pia kama mume wake, na mazingira yote nikamwelezea. Hemedi anasema huyu mama akaniambia tulia hapa, amini kwamba leo unaweza kuondoka na mke wako. Hemedi anasema nikamwambia mama, akaniambia tulia. Hemedi anasema huyu mama alishuka, sijui huyu mama ni nani. Hemedi anasema lakini naona yani kama kuna namna anaangaliwa kweli kweli, kwa sababu aliposhuka huyu dereva naye kashuka, akahakikisha anafungua mlango, yani huyu mama anashuka, sijui ni nani, lakini nilitegemea dereva akiingia hapa gari itazimwa hii, labda vioo vishushwe tupate upepo. Mawazo yangu hayo. Hemedi anasema dereva aliingia ndani ya gari tena, gari haikuzimwa, yani kiyoyozi hapa, gari haijazimwa. Nakumbuka nilimuuliza dereva, sasa si uzime gari, pengine tutakaa kwa muda gani huko? Hata hii kesi ni ngumu. Huyu mama atakaa kwa muda gani huko? Unafikiri atawezana na watu mpaka atoke huko? Hii gari itaisha mafuta. Hapo kwa dereva alitabasamu, hakujibu chochote. Hemedi akasema naongea na mtu ambaye ni hata anijibu. Hemedi anasema nimetulia hapa, nasubiri hayo ambayo huyu mama amenielezea. Nakumbuka huyu mama amenielezea kwamba leo mke wangu atakapozungumza yanayopaswa kuzungumzika, basi yawezekana leo mimi nikaondoka na mke wangu. Sidhani kama ni rahisi hivi. Ndio Hemedi anasema sio rahisi, najua kabisa sio rahisi kwa sababu ya ukubwa wa jambo ambalo mimi nimeelezwa, mazingira ya kesi na ukubwa wa hili jambo, mimi nimebaki kuogopa tu. Naamini kabisa sidhani kama linawezekana kama namna ambavyo huyu mama amelibeba kwa urahisi huu. Hemedi anatueleza haya tu. Hemedi anasema kwa nyakati na wakati niko hapa, huyu dereva wala zungumzi kitu. Mimi nimejiongelesha, mwisho nikatulia mwenyewe na kula zangu kaubaridi hapa, lakini ninafikiria tu jambo hili linawezekanika kweli? Naona gumu. Hemedi anasema lakini wakati niko hapa, Hemedi anasema nikiwa niko hapa nimetulia dakika, muda umesogea, lakini haikufika hata lisaa. Hemedi anasema nilimwona dereva ameshuka. Yaani nikimwona anashuka pengine najua hapa mama huyo, kwa sababu ya mwanzo alishuka kufungua mlango mama atoke. Sasa anashuka pengine kamuona mama anaingia ama kuna kitu kinaendelea. Hemedi anasema dereva ameshuka, na mimi nikasema siwezi kuendelea kukaa kama goigoi humu ndani, na mimi nishuke. Ukiniuliza nashuka naenda wapi mimi sifahamu. Lakini nimeona dereva kashuka. Unajua kuna wakati unaweza ukapita wakati mgumu kiasi kwamba akili ikawa kama yani kama umesizi, yani naona kitu kikifanyika basi na mimi ngoja nifanye. Yani nimeshachanganyikiwa. Ukiniuliza nilikuwa nashuka naenda wapi mimi sitakupa jibu. Lakini nimeona dereva kashuka na mimi nashuka. Hemedi anasema niliposhuka, wezi amini. Hemedi anasema nakumbuka huyu mama ametangulia, lakini nyuma yake nakumbuka mke wangu analetwa hapa. Hemedi anasema nilishangaa sana. Hemedi anasema niliangukia mpaka magoti, yani kwa kushangaa.
Hemedi anasema mke wangu amejawa na machozi. Huyu mama alinisogelea nilipo, alinishika mkono akaniinua. Nakumbuka alinikumbatia, akaniambia pole sana. Huyu mama alikaa upande wa dereva, yani alisimama dereva aliposhuka pale akasimama dereva yuko nyuma yake. Nakumbuka mke wangu alinikimbilia akanikumbatia, alilia kwa uchungu sana. Ndio. Hemedi anasema nilimpa pole mke wangu. Mke wangu akaniambia siamini. Siamini kama ninakuona sasa. Siamini kama nipo hapa. Nipo hapa. Hemedi anasema nilimwambia mke wangu mimi nahisi sijui ninaota. Huyu mama amesimama pembeni na tutazama. Hemedi anasema nakumbuka huyu mama alinieleza. Akaniambia ingieni kwenye gari tu niwapeleke, dereva aweze kuwapeleka nyumbani. Zunguka ukae pale mbele. Hemedi anasema nakumbuka nilimwambia mama nashukuru sana. Mama, sina kiwango cha kuweza kukulipa, lakini nakushukuru sana. Hata kwenda nyumbani haitatushinda mama. Kwenda nyumbani na kwenda na mke wangu, ninarudi na mke wangu ametoka. Mama, tunashukuru sana. Lakini nakumbuka mama akasema hapana, wacha niwapeleke nyumbani. Zunguka huku, sikaa pale mbele. Akamwambia mke wangu ingia hapa. Hemedi anasema mama huyo akasema mwelekeze dereva wapi mnafika, nyumbani ni wapi, usijali, mueleze dereva. Hemedi anasema mama aliingia kwenye gari na yeye pia amekaa nyuma na mke wangu, yani siti ya nyuma hapa, mimi nimekaa mbele kama mimi ndio mwenye gari au kama anajua hata ile gari lina shilingi ngapi. Hemedi anasema nafanya kumwelekeza dereva, lakini moyo wangu umejawa na furaha. Yaani huku tunaendelea na safari, huku mimi natuma message. Natuma message kwa yule rafiki yangu ambaye siku ambayo tunakutana na huyu mama, siku ya kwenda kumnunulia mke wangu zawadi supermarket, ndio siku leo kutana na huyu mama, na rafiki yangu aliniambia save number. Na leo ndo huyu mama ametenda haya makubwa. Nishangaa sana. Nilituma message kwa rafiki yangu, rafiki yangu alibaki kushangaa. Ananiambia du, aisee, hongera sana, Mungu ni mwema, tutaongea. Hemedi anasema yani nina furaha kweli kweli. Hemedi anasema tulifika nyumbani, mke wangu alishuka kwenye gari. Mke wangu amejawa na shukurani sana. Mke wangu anashukuru kwa kiwango kikubwa. Lakini mama aliniambia kitu. Akaniambia poleni sana. Nikamwambia asante. Nikamwambia mama, wewe ni nani? Hemedi anasema nakumbuka mimi nimemuuliza huyu mama, wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? Lakini nakumbuka huyu mama alitabasamu. Akaniambia poleni sana, nafikiri tutawasiliana. Dereva alishuka, akafungua mlango, mama kaingia kwenye gari. Hii gari tumeletwa nayo hapa, kila mtu anashangaa. Unajua tena majirani, unajua watu kwa huu mtaa wetu sisi, wako watu wenye uwezo ndio, yani wako watu tunakutana nao ndio, lakini inaonyesha huyu mama ni mtu fulani kwenye jamii, yani ni mtu fulani, yani sijapata kujua ni nani, lakini yani namna mapokezi yake, yani namna dereva anavyompeleka. Sasa mimi sipo sana kwenye kufuatilia mambo mengi kujua ni nani, lakini niliona kabisa kuna namna huyu mama anaendeshwa, yani kwamba ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye wadhifa fulani ambao mimi sifahamu. Lakini mimi ndo nashangaa kuna watu wamesimama kabisa.
Wanashangaa huyu mama kuwepo hapa, wanashangaa pia sisi kushuka kwenye hii gari. Hemedi anasema gari ikaondoka. Yani kabla tujafungua mlango, kwa sababu hapa tunapokelewa, yani familia, yani watoto. Hemedi anasema ilikuwa ni furaha, ni kilio chenye furaha. Hemedi anasema lakini tumeingia tu ndani, mke wangu akanieleza huyu ni nani? Ni nani mume wangu huyu? Hemedi anasema nikamwambia huyu ni mke wa moja ya rafiki zangu ambao kimsingi sijawahi kutegemea kama tungepata msaada huo. Mke wangu akaniambia yupi huyo? Mbona marafiki zako nawafahamu na hakuna rafiki uliye naye ambaye nishiko kuona naye hata akiwa anatumia hii gari, useme leo kamwachia mke wake. Nikamwambia mke wangu, hey, sio sasa huwezi kujua wote. Ukisema wote unakosea, huwezi kuwajua wote. Hata mimi mwenyewe sikutegemea rafiki yangu kama anaweza kawa na mke mwenye nafasi kubwa kama huyu. Unajua. Mke wangu akaniambia nakushukuru sana mume wangu. Sikutegemea kama kuna siku ningetoka hivi. Na siku hii kesi itaisha, mume wangu nitashukuru sana. Nikamwambia kwani mmekubalianaje wakati unatoka? Yaani kuna nini kinachoendelea kutoka sasa? Mke wangu akanieleza, akaniambia mume wangu, mimi nimetoka, sio kwamba kesi imeisha. Yaani mimi nimepata tu dhamana, lakini sio kwamba kesi imefutwa, na bado hata kazini sijarudishwa, si mpaka sakata hili liishe. Nikamwambia mke wangu, lakini unakumbuka hata dhamana yenyewe ulikuwa yani tunazungushwa, lakini kama umetoka ni jambo, ni hatua. Tunamshukuru sana yule mama. Hemedi anasema mke wangu akaniambia ninashukuru kwa kiwango kikubwa sana. Hujui tu mume wangu namna ambavyo nimewakumbuka watoto wangu, namna ambavyo nilikuwa na kesha na kuomba. Kuna mazingira mengine si rahisi kuyabeba, na ukisikia mtu anakuambia mbona ni kawaida, mume wangu kule ndani sio kuzuri, yani sio kuzuri kabisa. Yani mtu anapokuwa huku nje, anapopaswa kutenda mambo yaliyo mema, mambo ambayo sio kuvunja sheria, mambo ambayo hatampelekea mtu kwenda mle, inabidi tu mtu hujue kuishi na watu. Nikamwambia mke wangu, lakini wewe kwani una hatia? Nikamwambia, nimesema mke wangu ananiambia, lakini mume wangu nikwambie, mimi sijawahi kuyafanya hayo. Kwani nafikiri kila anayewekwa ndani anakuwa na hatia? Wakati mwingine mambo hufanyika, hutokea, mwingine husingiziwa, mwingine hutokea mambo mengi, mume wangu. Lakini mimi nasemea tu kwa wale ambao wakati mwingine wanafanya matukio yanayowapelekea kwenda mle ndani, na unasikia mtu akitoka tena nje anakaa kidogo anafanya tukio lingine anarudishwa mle ndani. Sijui kujua watu wanakuwa namna gani, lakini mume wangu mimi namuomba Mungu usiku na mchana, hii kesi itakapoisha, mume wangu nitashukuru sana. Hemedi anasema nikamhakikishia mke wangu hautarudi tena mle ndani. Hiyo ndio imetoka hiyo. Mungu amesimama upande wetu. Naamini kama umeweza kutoka hivi, basi naamini hata hii kesi itakuisha na ukweli utabainika. Na ndio maana unaona umetoka wewe, mbona wenzako mpaka sasa hawajatoka? Ina maana Mungu yuko upande wetu, mke wangu. Mke wangu akaniambia tuombe tu Mungu kwa kweli, kwa sababu hata nikiwazungumzia wenzangu huenda ikawa nao pengine pia hawana hatia. Unajua Kila mtu analia na Mungu wake. Hemedi anasema mke wangu alisikia kushukuru sana. Alinishukuru kweli kweli. Aliniambia nakupenda sana mume wangu, katika hiki ambacho umekifanya ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Hemedi anasema nakumbuka wengi walishangaa sana. Wako ndugu, wako watu wa karibu, wale wote walikuwa wananielezea hii kesi ni ngumu, haitawezekana, jambo hili ni gumu kweli kweli. Hemedi anasema walishangaa sana, lakini nilimweleza mke wangu tayari mimi nilishauza eneo, nilishauza kiwanja kile ili niongeze fedha kwa ajili ya jambo hili, lakini fedha zipo. Hemedi anasema mke wangu akaniambia mume wangu, nikamwambia tungefanya nini? Ningefanya nini? Wewe kwetu ni wa muhimu sana kwenye familia. Nyumba imekuwa ni chungu sana hii bila uwepo wako mke wangu. Niweke kiwanja na wakati mke wangu upo ndani, kina faida gani sasa? Wakati uzima upo, tutapata kingine. Mungu atatupa tena fedha, tutapata kwa wakati mwingine. Kwa wakati huu mke wangu tumepambana sana. Hizi fedha pengine kwa huko mbele zitakuja kutusaidia endapo huyu mama alitusaidia hapa akisema amefikia kikomo. Ndio. Hemedi anasema yako mengi tunakutana nayo kwenye maisha, lakini Mungu hutukutanisha na watu ambao sijui, lakini wakati mwingine wale wa karibu wanashindwa kutusapoti, kutusaidia, lakini Mungu tuletea watu ambao wanafanya makubwa, wanafanya pakubwa na kuhakikisha tunakuwa salama zaidi. Ndio haya anatueleza rafiki anaitwa Hemedi katika safari ya maisha yake. Hemedi anasema nilipata nafasi ya kuungana na rafiki yangu na kuzungumza naye. Hemedi anasema rafiki yangu akanielezea, akaniambia huyu mama atakuwa ni mtu mkubwa sana. Nikamwambia hata humjui? Nakumbuka alinieleza yeye ni nani. Yaani akaniambia unijui mimi, unajua? Nikasema kwani mama ni nani? Hemedi anasema tunazungumza mimi na rafiki yangu hapa, nakumbuka mama alipata nafasi ya kupiga simu. Ndio, kumbuka alipata nafasi ya kunipiga simu na kunielezea niko wapi. Hemedi anasema nilikamwelezea nipo mazingira ya kazini. Ndio, nakumbuka mama akanielezea tunaweza tukaonana sasa. Nikamwambia kuna shida. Hemedi anasema huyu mama ninamheshimu sana, mtu aliyepambana na bado tuna safari ndefu. Hemedi anasema najisikia kumheshimu na kumsikiliza. Ni nini anatamani kuzungumza na mimi tena? Mpaka sasa mdomo wangu mimi uko wazi, sijafahamu mama ni nani, lakini anaonekana ni mtu mkubwa, yaani ni mtu mwenye kusikilizwa, lakini ni nani? Hemedi anasema rafiki yangu naye pia anasema fahamu. Hii siku tukapata nafasi kweli ya kuweza kukutana na huyu mama kwa ajili ya kwenda kuzungumza naye. Ndio, Hemedi anatueleza yapi zaidi, tunatamani kuyajua yapi zaidi kwenye kisa na mkasa wa maisha halisi ya rafiki anaitwa Hemedi. Ninayo machache ya kukufahamisha hapa kabla ya kuondoka. Ndio, nayo machache ya kukufahamisha. Kwanza kabisa na kukumbusha, wewe ambaye unatamani kuwaona wahusika wengi ambao unakuwa ukiwasikiza kwenye maisha halisi, kwenye simulizi, basi usipange kukosa siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 8 Malkia Day Out. Nitafurahi sana kukuona. Mimi Kijumbe Brand nitafurahi kukuona kwenye Malkia Day Out, na Kijumbe Brand nitafurahi sana kukuona. Jambo hili ni kubwa, huwa tunaliandaa kwa sababu ya kukupa nafasi wewe kukutana na wengi ambao wanatoa shuhuda zao waliopitia nyakati ngumu Na watasimama kuzungumza kukutia wewe moyo na kukupa hatua ya kusogea zaidi. Nitafurahi sana kukuona rafiki. Niwashukuru sana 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 wale ambao tayari mshapata tiketi zenu, mshapata na vitambaa vyenu, wanawake wa shoka na mmejipanga kuwepo, na wale ambao mshaanza kushona, hongereni sana. Asante sana kwa pale Mawenzi. Mungu awabariki sana. Hospitali ya Mawenzi pale, shukrani sana kwa kuweza kuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha.